Nilikuwa namsimulia mtu kwamba ninataka kubadilisha kila kitu kiwe na the same price mbele yangu. Yaani kama anavyoweza kununua maji ya kunywa ndivyo ninunue gari. Kama anavyoweza kununua nyumba, yani ndivyo ninunue peni. Kila kitu ki price the same. Kisiwe na fluctuation, isiwe na jinsia kwamba gari mimi siwezi. Kama anavyoweza kununua maji ndivyo ambavyo ninunue gari. Akasema inawezekanaje? Nikampa hii formula, akasema inawezekana. Naomba na wewe nikuonyeshe ili ujue kwamba mindset inaweza ikawa ni transformation ya kitu cha ajabu sana. Mindset. Kabla sijakupa huu mfano, ngoja nikwambie kitu. Tatizo la watu wengi sana, hata ninyi mlioko hapa, naamini wapo wengi, focus ya mindset ni kwenye the brokenness. Yaani unafuatilia matatizo zaidi kuliko the best side of you. Yaani focus ni kwenye broken. Nani amekukwaza? Umekwazika nini? Yaani all the time, hata sasa hivi unaniangalia labda nimekosea nini? Nimeongeaje? Yaani wewe unafuatilia brokenness all the time. Hata ya kwako mwenyewe umekosea tu, umekosea bahati mbaya, umemgongana na mtu, umefanya hivi, mtu amekutumia message ya kukutongoza au kufanya chochote. Unalala siku nzima unalia, yani hata kazini huendi kwa sababu the whole focus of you is on the brokenness. Niwaambieni siri moja. The broken part will never fix the broken part. Hata siku moja. Lakini ukiwa unafahamu the broken of me is there, alafu ukachukua upande ule mzuri, hata kama uko kidogo kwa chini ya kiasi gani, ukauwekea skill set, ukautunza, ukaupalilia, ukapalilia mpaka unafunika madhaifu. I have proven that. Yaani ukikaa kwenye ule upande wa mzuri, mtu amekukwaza, amefanya nini, umeachika, umeachwa, umefanyiwa nini, ni vizuri kusikitika. Hata mimi huwa nasikitika na huwa ninalia, lakini siishi kwenye matatizo. I don't dwell in the negative side. Siishi humo. Kuna watu wanaishi humo wiki nzima, alafu kuwa na target ya 625,000 kila siku, alafu nategemea nini? Wiki tu, achana na wiki, watu wanakaa mwaka. Yaani tumeanza sisi mwezi wa kwanza, akiachwa leo, mwaka huu mzima anaomboleza kabisa, mwaka mzima. Kila anayekutana naye anamsimulia tu, yani hey, yule kaka, yule dada, yule nani, yule. Yaani ni life pattern yake yote negative, alafu anasema abundance, abundance, abundance. Utashangilia tu. Ukifika mwisho wa mwaka huko vile vile tena umebomoka zaidi. Kwa sababu ya focus, mindset yako inaangalia the brokenness of you, of whoever it is. Control your brokenness by strengthening you are the right path, upande ambao ni sahihi. Yaani upande ambao ni sahihi upo, kuna watu wanakupenda, kuna hata mchungaji tu, hata watu kukataa wote, njoo basi kwa Pastor Huruma Nkone anakupenda. Yaani ng'ang'ana naye. Yaani wewe jiwekee hapo, mimi napendwa na pastor. Hata kama wote humo hawakutaki. Simama na the positive. Ukikaa naye maana yake utakuja kanisani kila siku, utakuwa unafanya pale kwenye sanctuary. Utaonekana, matatizo yote yanaisha, unaanza kujenga mahusiano taratibu, hata na mafundi tu. Kwa sababu umechukua the positive side. Mindset ya kufocus kwenye brokenness, kwenye sehemu ambazo zimebomoka, kimahusiano, kwenye fedha, umekosea, huwezi kumanage finance vizuri, una focus hapo mpaka unalia, unagaragara huko hapo. Alafu unategemea abundance, haiwezekani. Nikuonyeshe abundance, focus nyingine nitakuonyesha nilichokuwa nataka kukuambia. Nikuonyeshe mindset nyingine ambayo inaumiza watu sana. Binadamu tulivyoumbwa, mimi binafsi nafahamu kwamba kila mtu anatakiwa act from inside outside. Yaani kila mtu kwa kawaida unatakiwa ufanye kazi chochote unachokifanya. Hata mimi kuja hapa pamoja na kuambiwa, lakini nimeihusisha nafsi yangu kwanza, ikasema sawa, nenda kaongee na vijana. Nafsi yangu ikakubali, ikaweka dedication from inside of me, nikakuletea hiki ninachokuletea hapa leo. Haikuwa shinikizo la mtu yoyote, hata sio mchungaji. Sasa watu wengi sana wanafanya kazi from outside in. From outside in. Ngoja naonyeshe hiki kitu muone, ni cha ajabu sana na kinaumiza watu wengi. Mimi Nafanya consultation na watu wengi. Sasa ninachokwambia hiki ni practical, na naona asilimia karibu 80 ya watu ambao na consult wameumizwa from outside in. Yaani kwamba matendo yake yote anayoyafanya ni kwa sababu anamwogopa Pastor Nkone, ni kwa sababu anamwogopa kaka yake, ni kwa sababu anamwogopa mchungaji mwingine, au ameambiwa na dada yake, au ameambiwa na mama yake, au kuna mtu ana control matendo yake. Whoever controls you is your God. Yaani mtu yote anaye control matendo yako ni Mungu wako. Kwa nini unamruhusu binadamu mwingine kuwa Mungu wako? Yaani mtu alishaua nafsi yake, his personality is dead. Anaishi kwa sababu ya fear, mindset yake, hataki kukosea kwa sababu ya mke, kwa sababu ya mme, kwa sababu ya kaka, kwa sababu ya dada. Hataki kukosea, hataki, anafanya ili kumridhisha. Lakini ungemuuliza kwamba ukikaa kama wewe ungefanya, nimefanya tu kwa sababu asinione. Sasa it's not you. Sasa lini utatokea? Lini utakuwa na abundance if you are doing things for because of kawaida? Chukua ile taarifa, ichakachue, sio ichakachue, ichakate kwenye ndani yako, own it. Kama unaamua kufanya, fanya ukiwa umeshaimiliki. Ukiamua kuacha, acha, acha uonekane unavyoonekana, lakini amua. Ni swala la muda tu la kukataa. Watakukataa sasa hivi, kasi unajua uko sahihi, haukosei, haumtendi Mungu dhambi, kanyaga nenda. Baada ya muda ukifika kule, wanakukubali wenyewe. Bwana asifiwe. Na kuhakikishia, ilitokea kwangu, ngoja nikupe mfano mdogo, nirudi nyuma kabisa miaka mingi. Nilivyoanza maisha nikiwa niko hapa. Mimi nimezaliwa nyumba ya watoto 10. Mimi ni firstborn, wadogo zangu 9. Ni story mbaya lakini sio nzuri. Nilivyoanza kazi nilitakiwa kuwa ndo baba wa watoto 9. Yaani babangu na mamangu mpaka leo wako hai, Mungu anawasaidia. Lakini kwa sababu mimi ndo nilikuwa wa kwanza kuchomoka, nikalazimika kuwa baba wa watoto 9. Kuwasomesha, kuwapeleka shule, watoto 9. Mimi hapo sina hata mtoto na sijaoa. Lakini nililazimika. Nilipofanya miaka mitatu, miwili, nikagundua kwamba hapa sio mimi. Kwa nini nafanya? Naogopa. Nikawafuata wazazi. Nikawaambia kwa upole sana na upendo sana. Sikio niliwafanyia vitu vizuri, nikawaambia kwa upole sana kwamba naombeni mniache nijaribu kuishi kidogo maisha yangu. Wakasema sawa, wadogo hawatasoma. Nikamwambia kwa nini mimi nilisoma? Watasoma. Hawatasoma, watasoma. Wakafikiri na watania, nikatoka nikapotea kweli. Nikapotea kweli. Nipotea miaka kadhaa. Wadogo zangu mimi sijawasomesha hao wa huko chini, yani sijawasomesha kabisa, hata wenyewe wanajua sijawasomesha. Lakini sasa hivi wote nawasaidia. Na wote wamenyenyuka. Wananifurahia, wanafurahia ile kubadilika kuwa mimi kidogo pale ilinisaidia kupata mizizi na kusimama. Sasa nina uwezo wa kusaidia. Vinginevyo, yani mpaka leo ningekuwa nimeanguka, kwa sababu kila kinachokuja kina tundu, kinapitiliza. Hakuna siku nakuwa mimi. Unafanya, najua tunajitolea, hata ninyi najua mnawajibika. Hata mimi nawajibika na watu nawasomesha hata hapa sasa hivi hata wengi tu. Lakini ni baada ya kutengeneza mizizi. Kwa hiyo kuna kipindi unatakiwa uwe hivyo, watu wakukatae, alafu tengeneza mizizi, sio kwa nia mbaya, kwa nia ya kutengeneza mizizi ili uweze kusaidia zaidi. Usifanye hivyo ili kuwa mbaya, kuwa na hutaki kusaidia, sio vizuri. Ndio maana nikasema mfano wangu huu ni mbaya sana kwa sababu unaweza usikufundishe vizuri. Lakini nakuhakikishia kuna wakati kuwa wewe, alafu ukishasimama sasa fanya kutoka moyoni, own it. Kama unasaidia, own it. Acha itoke moyoni ukasaidie kwa mapenzi yako, na nafanya hivyo hata sasa. Kama sikupata nafasi ya wadogo zangu, basi kuna watu nimewaita wadogo zangu sasa hivi wanasoma kwa sababu yangu. Bwana asifiwe. Lakini inatokana na wewe kujitambua mindset yako na kuikubali. Ya mwisho kwenye mindset ni hame hapa ni judgment.
Judgment, to be judgmental. Mindset haihitaji mtu ambaye either anajihukumu au anahukumu wengine. Yaani ili uwe na the right mindset ni lazima usiwe na uwezo wa kujihukumu kwanza. Ukiwa huwezi kujihukumu tu, huwezi kuhukumu mwingine, kwa sababu inaanza na wewe. Kama nilivyokuambia, ukikosea hata kanisani, ukikaa kwenye kujihukumu unapotea. Lakini ukitafuta strength, ukakaa hapo ukasimama, inakuja kufukia haya mabaya, kwa sababu umeamka kwenda. Kwa hiyo ukiwa una judgmental unaweza kujihukumu wewe mwenyewe, inakuharibia.